TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu kwenye Swahili Updates. Awali ya yote ni kushukuru kwa kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe channel yetu, make sure unafanya hivyo, una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare, alafu itakuwa njema sana. Moja kati ya taarifa tunazokusogezea siku ya leo ni kuhusiana na hii ishu ya pombe. Kumekuwa na sitofahamu kubwa sana. Baadhi ya watu wanasema unywaji wa pombe kwa kiasi wala sio dhambi. Baadhi ya watu wanasema kunywa pombe ni dhambi, lakini wengine husema unywaji wa pombe bila kutenda matendo ya dhambi kama vile kutukana, kufanya zinaa na kadhalika, au fujo mbalimbali, basi sio dhambi. Na wengine wanasema kunywa kidogo bila kulewa pia sio dhambi. Inawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na swala zima la unywaji wa pombe. Leo tumekusogezea mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kumaliza utata wote uliokuwepo. Hapa tunaye Pastor Tony Kapola, karibu tumsikilize.
Na najaribu kujibu zile discussions za kwamba je, pombe ni dhambi au sio dhambi? Swala la kwamba ni dhambi au sio dhambi isikusumbue. Kuna mambo mnataka kutimiza na kufundisheni tricks za maisha. Hizi ni tricks za maisha. Nawaambia kweli, mtanikumbuka nyinyi mkifanikiwa. Namuona mtu mmoja akija na burungutu la limejaa lisulfate la hela.
Amen.
Discussion should not be ni dhambi au sio dhambi. Discussion should be tunywe au tusinywe. And why? The why is there. The why is answered there. Ninaamini kwenye debates nyingi za makanisani huko na watu walio wa challenge. Most of us we couldn't answer why. Kwa tunawaambia tu watu msinywe pombe and we never answer why. Paulo anasema hivi, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Cheki mwanangu. Ukija kwa PT huko, unasema, oh, Roho wa Bwana ametuhudumia leo kwa namna ya ajabu sana. Shoga yako anakualika sasa nani? Tuna ki wine party. Watu wa Mungu, hivi vitu ambavyo Mungu amesema tusifanye, tusiguse, tusiharibu, hajasema kwa sababu anataka kutunyima raha ya maisha. Anajua mimi ndo nimewatengeneza nyinyi. Watoto wa Mungu, Mungu ametuumba sisi. Kwa anaijua content.
Yes.
Anajua raw material aliyotengeneza nayo kwamba ili hao watu wa perform in full potential kwenye uso wa nchi, kuna kitu hawatakiwi kugusa, kuna kitu hawatakiwi kufanya.
Yes. Yes.
Sisi sasa Mungu mwenyewe anajua, hajui. Geukie jirani yako akwambie bro, hata kama dada mwambie tu bro. Imekuchelewesha sana bia. Saa hizi ungekuwa mbali mno. Ungekuwa mbali sana. Angalia ndugu zangu. Naona roho yangu inawaangalia. Nawaona mioyo yenu inavyosema. Naisikia. Mungu anasema hivi, mtu ambaye amejitenga na kileo, amejitenga na kileo, huyo mtu anaitwa sawa sawa na mtu aliyewekwa wakfu. Ametengwa kwa ajili, Mungu ana kazi naye maalum. Mungu anataka kumpa kazi. So right now, between now and then, between now and here, between now and the day I will give you a job, hapa sanctify yourself. It is possible, my people. Tuamue tu kujikana kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Sisi hatujatoa kafara yoyote. Kafara Mungu anazozitaka ndani maishani mwetu ni hizi hizi, acha pombe.
Yes.
Ni hizi, jinyime mwanangu, hata kama vinawasha kiasi gani, acha uzinzi. Ni hizi hizi kafara, ndo hizi hizi.
Yes.
Wewe hujaambiwa uozeshe mguu, hujaambiwa uozeshe kidole, hujaambiwa unyoe nywele, hujaambiwa ujichanje chale, umeambiwa tu uache hivi. Cheki mwanangu ulivyo mwepesi, unatepeta alafu unategemea utakuwa na hela. Mwingine anasema, kwa hiyo pastor anataka kuniambia watu wote wasiolewa wana hela. Ni hivi mtu wa Mungu. They have their principle ya kuwafanya wawe matajiri. And we have Our own principles. Tusitake kumchukua Mungu wetu awe adjusted kwenye mazingira yetu. Sisi ndio tunatakiwa kuadjust kwenye mazingira yake ili tuwe bora.
Yes. Amen.
Sema nimemuelewa mchungaji leo. Kwa hiyo kwa nini Mungu hataki tunywe, tulewe? Anataka kwa sababu kuna vifaa viko huku ndani, kuna vismart viko huku ndani, kuna vinyota nyota viko huku ndani, vita shine if you abstain from alcohol, if you abstain from any addiction.
Yes. Yes.
You staying in that addiction, there is the kind of light that you are dimming. Kuna aina ya nuru unaififisha.
Yes.
Hamna mtu aliyekunyima starehe. Mungu huyu hapa anasema hivi, hawa watu ambao wanaweka nadhiri kwangu niwafanyie jambo, wajitenge na kileo. Wajitenge na kileo. Siniambie ni agano la kale. Agano jipya ni kali zaidi, ni gumu zaidi, bora hata hii shati. Agano jipya ndio gumu. Unajua agano la kale wameambia hivi, mtu asizini. Lakini agano jipya unajua ameambiwaje? Asimtizame mwanamke kwa kumtamani. Mtu wa Mungu, tunaponea wapi? Maana Waswahili husema macho hayana nini? Pazia. Unakaa mwenyewe umetulia namna hii, kitu kinapita sha, moyo wako unafanya pupu pupu pupu. Unamshukuru Mungu kwamba alikuona mapema. Mungu alikuokoa mapema. Unasema Jehova light, kama usingeokoa maisha yangu mapema, mimi nafikiri ningekuwa ndani ya jeneza. Masharti ya agano jipya ni magumu kuliko hata agano la kale. Ndio maana huku tukapewa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kule hawakupewa msaada wa Roho Mtakatifu. They were just supposed to do. Vigezo vya agano jipya ni vigumu to the extent you need the Holy Spirit to help you to fulfill. Mpaka Roho Mtakatifu anakuja, mpaka kwenye kitabu cha Warumi anakuja, Warumi anazungumza habari sasa hivi, Roho mwenyewe haujua udhaifu wetu kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Asikudanganye mtu kwamba eti agano jipya limerahisishwa. Huku ndo noma. Twende kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu 24, right? Ambapo alisema namuona lakini sio sasa. 1 2 3 go.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Sema aliona.
Aliona.
Sema tena aliyaona.
Aliyaona. Moabu akawaogopa hao watu sana.
Sema akaogopa.
Akawaogopa.
Sema aliona, kwa hiyo akaogopa.
Aliona, kwa hiyo akaogopa.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo, hiyo gia usiachie. Nenda Hesabu sura ya 6. Mstari wa kwanza.
Kisha wana na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya
Hajasema alewe au asilewe, amesema asifanye nini?
asinywe.
Na najaribu kujibu zile discussions za kwamba je, pombe ni dhambi au sio dhambi? Swala la kwamba ni dhambi au sio dhambi isikusumbue. Mungu amesema hivi. Kwa kama mpaka Jehova mbinguni kutoka kwenye his common sense, his divine sense, his all intelligence, his godliness, his all powers. Maana yake anakuambia hivi, there is something I cannot do, I cannot do in your life. Na manguvu yangu yote nilionayo, kuna kitu siwezi kufanya kukiwa na pombe. Pombe inaizuia hii nguvu isifanye kazi. Mwanangu, imagine how many things Mungu alitamani kuturescue, ila alipokuja akaikuta alcohol, akasema I have nothing to do here. Let him order die.
Waswahili husema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Wewe je, nini maoni yako?
Tudondoshee hapo comment yako, alafu tutaipitia. Asante kwa kutusikiliza, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV.